Lulu Diva.
Yeah.
Mashallah.
Yeah, shukran.
Na umekuwa kwa sasa hivi kila katika tukio ambalo unaalikwa Lulu Diva lazima uhakikishe unaendana nao na wanapendeza vilivyo, au design yako usimwache.
Kabisa, alhamdulillah. Kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa chochote cha kusema kwa kitu ambacho kimefanyika leo hii kwa kukutanisha watoto wa jamii kuja kufutari kwa pamoja?
Ni jambo zuri la kumpendeza Mwenyezi Mungu na isitoshe kutokana na mwezi ambao tupo. Binafsi yangu nafurahia pia tunavyojumuika. Waislamu tumeumbiwa kupendana, tunasisitizwa tutoe pale ambapo tunaweza, lakini inawezekana pia Nasibu ametuita hapa, labda kuna jambo jipya zuri, kuna kitu, kwa sababu hawezi kutuita tu, lazima kuna surprise au kuna kitu chochote ambacho tunaweza tuka expect kutoka kwake. Kwa hiyo yeah, I'm so excited kuingia na kuona nini kinaendelea.
Sio tu hivyo, Diamond ni msanii pia, kwa hiyo tuseme sanaa imeamua kufanya hichi kitu. Ukiwa kama msanii mwenzake, kwa namna pia inakugusa, next time tutegemee Lulu Diva naye hafla kama hizi.
Sasa kwenye kufanya, kila mtu ana ufanyaji wake.
Sure.
Kwa katika ufanyaji wangu mimi inawezekana kwenye macho yenu nyinyi mkawa hamuoni, lakini haimaanishi kwamba sifanyi.
Sawa sawa.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kumbe Lulu Diva basi umsiri sana mambo yako.
Sana.
Kwa sasa ni ya kijamii.
Ni robo sana mnayoijua ya maisha yangu.
Si ndio?
Vitu vyangu vingi hamvifahamu.
Basi tukuache kwa futari Lulu Diva.
Shukrani, nashukuruni sana. Asanteni ndugu zangu. Asanteni. Nyinyi jamani, nyinyi mmependeza. Mbona wengine hamjavaa kanzu? Mna shida gani?